Times kama ukiongelea miaka hiyo tulikuwa hatujui contract, unajua eh? Mtu unaingia tu kwenye contract, unafanya contract, ushanisoma eh? That's why hata Mr. Fuji amesema kwamba lazima kidogo tuongelee contract vizuri, kila kitu kikae proper and then hivyo umeshanisoma. So hiyo hivyo vitu vingine hivyo vya contract hivyo pia vinachangia, unajua eh? Sometimes unatoka tu kwa sababu mtu anakutiz deal fulani ukafanya hivi na hivi, unajikuta unafanya naye kazi. So kuna sometimes kuna kuchokana bro, ushanisoma? Kuna sometimes hata wewe mwenyewe pia labda unaona bana, vipi, mbona haiwi kama mwanzo ulivyokuwa unanitreat. So ukija ukiangalia kwenye contract imekubana, ushanisoma? So hivyo ndo vitu ambavyo watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao wako kwenye contract wanaona kwamba mshikaji ndo atakuwa, kwa sababu si yeye ndo boss, ana uwezo wa kuandika tu bana, huyu kanikosea au vipi, lakini je, kwenye terms gani? Ushanisoma, ambao tulikuwa tunafanya kazi with love. Ushanisoma. So hivyo hivyo pia imenifanya mimi nikae mwenyewe, na mimi hata ukiangalia ni mtu ambaye na push game zangu mwenyewe, piga video kali, nafanya mziki mzuri, nafanya mziki tofauti, nafanya mziki quality kubwa. So haina haja ya kusema kwamba eti una mtu, watu wanaongea kila siku, sababu mziki ni sehemu ya ugali, usi expect mtu atakuongelea vizuri. Yeah.
Kwa hiyo huko issue ilikuwa kubwa ni mikataba ilikuwa mizuri.
Of course, sometimes mikataba hatuijui.
Mimi
So unakuta wasanii wengi wanaingia kwenye contract hawazijui. Yeah.
Na ilikuwa inakulalia ama ilikuwa imekaaje?
Of course, sasa mpaka kuna hivyo vitu vingine ndio hivyo, lakini of course mpaka unaona kuna miscommunication, ujue ni kwenye contract ya kujakaa vizuri.
Na kwenye kuzungumza kesho hata mkisema mnakutana kwenye mambo ya
Ah, no, tuko vizuri kwa sababu tujagombana nani mimi na yeye na wewe, yani tumegombana kwenye kazi. Kwa hiyo tukikutana tunaongea kama kawaida. Ndio Chin Bees alivyo.
Na kuna mtu yoyote kwenye game ama kwenye industry ya burudani ambayo huwezi kufanya naye kazi kwa sababu
Nafanya kazi na kila mtu, sema tu ni ile tu kwenye terms na nini hivyo.
Okay, hapo hapo Chin Bees, juzi kati tulikuwa na
Sema leo tumeongelea Mr. Fuji.
La mwisho hapa.
Leo tumeongelea Mr. Fuji.
La mwisho.
Yaani leo tuko kwa Mr. Fuji bro.
La mwisho ila hapa. Sasa hivi mahusiano yako yakoje na Rayvanny? Na maana kwamba juzi kati baada ya maneno ya Kayumba kuibuka kwenye mitandao, tumeona na wewe ulitizi kwenye Instagram ukazungumzia kuhusiana na situation ambayo pia imemtokea Kayumba.
Oh. Yeah.
So far hii ikoje kwako kati yako na Rayvanny?
Of course.
Maelewano yapo na au ndio umekata hutaki tena?
Bana, no, so kwa sababu sio mtu ambaye pia naonana naye all the time, eh? Unajua eh? Ni mtu ambaye tunakutana naye kwenye kazi. Ushanisoma? So na mimi mwenyewe nilikutana naye kwenye kazi Wasafi Festival. Nika play ngoma, ngoma akaipenda Diamond. Diamond ndo alikuwa anasikiza Nesa Nesa akaipenda, akataka atie verse na tuka confirm kabisa. Lakini kutokana Liza alikuja pale, no, na ule producer wake nani alikuja pale na mimi nilikuwa nishaitoa beat chorus, wakaingia akafanya verse. Nikaja nikaifuatilia verse nikaipata kweli ile ngoma tukaimix fresh, kapenda mixing, tuka arrange video, nikamuita Rayvanny kaja kwenye video. So alipokuja kwenye video tukashoot, kwa sababu kulikuwa kuna gharama nyingi ambazo pia zimetumika. Unajua pesa mpaka msanii anakuja kukaa kwenye video, a lot of gharama kuanzia yeye, vitu vyote unajua. So kaja pale tumeshoot, wamekuja tena kuleta kwa video bana, haifanyiki sijui nini bana, mbanga kibao. Umeona hii video inabidi bana tuongeze shot. Wakamchukua director yake Risi Mzava akaenda kuongeza shot. So end of the day shots walizoenda kuongeza ndo zile ambazo zilikuwa hazimatch na video yangu. So ikaja video ikawa mbovu, tukaambia bana hii video haimatch. Akasema bana yeye, wakaenda kwa Salam, Salam akasema bana hii video inabidi tuirudie tena kwa sababu haiko vizuri. So mimi mwenyewe nikaona kwa sababu mimi sio muongeaji sana, mimi nilikausha. Nikatoa verse yake, nikaweka verse yangu, nika release video, lakini nilivyoona kwamba limetokea kwa mtu mwingine, nikaona hata mimi mwenyewe ni victim, nimenikuta kitu kama hicho. Yeah.
Mliamaliza lakini baadaye.
Mimi sinaga kinyongo mwanangu, mimi naongea naisha.
Okay.
Sijai kuwasiliana naye tena.
Ilikukosti bei gani labda kwa haraka haraka?
A lot. Nikiongea ni hela nyingi kwa sababu director yenyewe katoka nje. Ni Jordan, so hivyo.
Kwa hiyo kwa kifupi alikuingiza gharama ambazo pia
Nyingi. Nyingi sana. So hivyo. So kwa leo kwa sababu ni press ya nani Mr. Fuji, tulikuwa tuna projects kibao. Pia kuna project ya maji bro. Can we talk about that water project?
Which one?
Can we talk about it?
Yeah, you can talk about it.
So kuna project ya maji pia tunaweza tukaleta hapa na ikaleta jobs kwa a lot of Tanzania people, unajua kwa watu wangu, unajua. So vitu kibao, watu wa stay tuned kwa sababu It's not about music, ni music but na a lot of stuff. So watu wasubirie kwa sababu Mr. Fuji is ready right now to give people what they need, good music, everything.
Familia gani?
In short, unajua kitambo, unajua sisi tushafanya vitu vingi, au sio? Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unamzungumzia msanii ambaye kashafanya vitu vingi, kashaweka record ambazo hazijavunjwa mpaka leo, unajua eh? Tushafanya vitu ambavyo ni tofauti kwenye music. Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unaweza ukasema ni msanii ambaye anafanya kitu ambacho tangu Bongo Flava labda imeanza industry hakijai kufanyika, ni tofauti na watu wengine walichokuwa wanakifanya. So tumeweka rekodi nyingi ambazo bado hazijavunjwa mpaka leo. So katika music industry tunakutana na watu wengi na pia tunakuwa tunakutana na watu ambao pia wanahitaji support, na pia tuna sio kwa sababu sio wenyewe pia tumesapotiwa, so inabidi sometimes tunaonyesha support pia. Nilikutana na my brother Faj, kanisikilizisha kazi zake, na nilivyosikia kazi zake nikaona nikawa interested kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, talent yake ni kubwa, na mpaka sasa hivi tumeweza kurelease track moja ambayo inaitwa Make Me Crazy. Kwa watu ambao wameisikiza, it's a dope track na watu wa Tanzania wameipokea vizuri, so nikaona sio issue niweze kuwaita ndugu zangu ili niweze kumintroduce my brother for the first time in Tanzania. Anaitwa Mr. Faj from Suriname. Tupo naye hapa na tuna mambo mengi makubwa na pia kuna track ambayo nimefanya naye ambayo itatoka very soon. Tumefanya na sister na dada mmoja kutoka Spain. Inatoka very soon. Big tune, big tune, big tune. Ninavyosema big tune inamaanisha international hit, ngoma ambayo inaweza ikahit everywhere, inaweza ikasikilizwa nchi yoyote everywhere, like big tune inaitwa Darling. Umeona ni nani, Mr. Fudge amenishirikisha mimi pamoja na mwanadada mmoja matata sana kutoka Spain. So that's a global tune. So sasa hivi tumekuja kumintroduce as a new member of the BGE, kama memba mpya wa Busy Gang ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi na mtaona kazi nyingi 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 na mtaona projects kibao kutoka kwake, na pia bila kuwasahau kuna ma projects kibao na mimi nitawaachia, but mtaona projects kibao kutoka kwa Mr. Fudge, a lot of projects, big tunes, big tunes. When I say big tunes, I mean it. Big tunes, big quality, mziki safi, mziki mkubwa ambao everywhere uta pop out na unaweza kila mahali utafika na yani everywhere ni mziki ambao ni global hit. Yeah. Darling na sasa hivi Make Me Crazy inafanya vizuri baadhi ya sehemu kwa sababu tuliachia tu hapa juzi kati, umeona inafanya great, but nadhani itakuja vitu more and more, like a lot of songs from my brother Fuji. So just stay tuned and get ready, come kawa kula, because like we are not playing. Yeah.
Wewe mwenyewe na msanii pia.
Yeah, inawezekana kwa sababu project yangu ya mwisho ni Bingwa, nimeachia kwa watu ambao wanajua, na Bingwa ni project kubwa ambayo pia iliweza kuwa endorsed. Umeona? Eh? Unajua sometimes mziki mzuri haujifichi. Unajua eh? Unaweza mtu aka make noise akapata promotion kubwa redioni, lakini aka bado asiwe ame reach watu. Unajua unaweza ukapigwa sana redioni, lakini usiwe bado watu wasiwe wameku accept like that. So mi ni mtu ambaye na mziki tofauti, hata nikikaa miaka 2 bila kuimba, yani mtu lazima ataona bado Kababa A is still there, ataona bado Nasebenza is still there. That's why right now nimeona kabisa nafanya vitu vingi, that's why nikaona sio issue kusupport, unajua eh? Watu wana support. So right now niko na my brother Fuji, umeona, from Suriname, na tunaachia like new projects real soon, Darling, na vitu kibao vinakuja. Like unajua kwamba mziki sio ndo hiyo, sio ndo umeisha, bado tuna vitu kibao vya kufanya, bado tuna safari kubwa. Yeah.
I gotta be in Africa because Africa is for me like a opportunity to get like that my people can listen to my music, to the projects, and Chin Bees was the one that holler like, "Yo, let's work together."
Yeah, that's it.
You've been here before?
No, I've never been here before. This is my first time, and I like it. I'm gonna say, really like it's like similar like Suriname. It's similar, really similar like Suriname. So only the language is different, but I'm good. I like it. I came with my family, my uncle, my aunt, my wife, and my uncles always say like, "Yo, what was Africa like?" So now he's here, and he likes it too. And it won't be the first time, it won't be the last time.
Okay, so because you signed to the BEG, so are you going to be living here in the country while working with them at the record label?
Yeah. Not I'm gonna work in the country, but maybe in the future I'm gonna try to come to live here. But I have kids, I have also family in the Netherlands, I have family in Suriname, so I gotta combine everything. So that's it.
And where you met Chin Bees the first time?
It's like I met him from another friend of mine, and he worked with a producer that I know, and from that friend I know Chin Bees. So it was like 4 years or 3 years. We were connecting, connecting, and he always say like, "Yo, you gotta release songs, you gotta do this, you gotta do that." And then this year I said to him like, "Yeah, let's do it." So, and because I'm listening to like artists from Tanzania that he showed me like, yo, there are big artists here, there are good artists. So maybe we could do a project to connect the Suriname and Africa. And the first thing is like first step is Tanzania.
So apart from Chin Bees,
Yeah.